Sasa hivi na Ahli si yuko shirikisho. Sio kama sasa hivi mabingwa, yani bingwa ndo kabaki. Yani sasa hivi timu ambao kafu wanaitegemea waingize mapato, wapate hela ni Yanga Africa basi. Timu ambayo iko Tanzania, jengo lake liko Jangwani. Utatuambia nini sisi tunatamba?
Lakini shehe wenu ni mgumu kufunga. Naona kama performance yake hairishi wana Yanga. Shehe Ture.
Hiyo nao muongelea ni bado hawajajuana. Unajua wachezaji bado hawajajuana. Unamwona wewe nani Shalulile? Bado anatumia mpira wa akili, bado hajaanza sasa kutumia wa miguu. Yaani sasa hivi Yanga ni shida. Sio kama umeelewa hapo? Mimi nataka niwaambieni wana Yanga kitu ambacho hawajakijua. Nataka niongee upande wa pili kidogo. Simba Day Mo alisema hela ziko benki, watu hawajajua na watasimba. Mo maana anasemaje hela ziko benki za kununua mechi?
Na kununua mechi tena.
Nisikilize vizuri ndugu mwandishi wa habari, naomba hii iende. Mo Dewji Simba Day alisema hela ziko benki, ila watu hawajajua ni hela gani ziko benki. Maana kwamba Simba kuchukua ubingwa au kufunga haiwezi. Sasa hivi anaamua kutumia hela, ndio maana nakwambia wana Simba hela ziko benki. Kwa hiyo wana Yanga tutapoona Simba inafunga kwenye ligi, hela imetumika, marefa wanaongwa. Tumeona Simba hana uwezo wa kumfunga Kagera.
Wanaongo na wanalalamika kila siku wanapata red card.
Si Mo kashasema hela iko benki, maana yake hela iko benki, maana yake nini sasa? Kwamba hela ya kuonga ili nishinde iko benki, na mwaka huu Simba akikosa ubingwa Mo anafukuzwa kama kuku.
Kosa ubingwa.
Sasa wewe unafikiri Simba ikosa ubingwa mara tano, mara sita, unafikiri Mo atabaki pale? Kwa hiyo Mo kaamua kutenga bilioni 30 za kuonga marefa, za kuonga mabeki. Kwa hiyo ndio maana aliongea kimfumbo, jameni, wana Simba hela iko benki. Hela gani iko benki wakati kashasajili? Ina maana kwamba sasa hivi Mo anachokifanya, tunaangalia Simba alicheza na Kagera, kamfunga goli mbili. Haya, tunakuja kabisa, huyu rafiki yetu huyu hapa nani, Mashujaa nani huyu hapa Mwanza inaitwaje, Pamba. Simba afunge Pamba goli mbili kama mabeki hawajapewa hela pale. Haya, Singida Big Star, Simba waga anania full, lakini eti Chama anatengewa na weko.
Kwani Singida bwana amefungwa mara nyingi sana na Simba.
Nasema acha Singida imesajili pale, kuna kitu. Refa anaonekana kabisa pale kasha ile zile hela ziko benki za Mo ndo zinaanza kufanya kazi. Mo sasa hivi kajipanga kifedha, sio kitimu. Tuelewe wana Yanga, tuelewe. Mo alivyosema hela iko benki, ni hela gani iko benki ya kuwaunga marefa mabeki ili ashinde, lakini hatachukua ubingwa. Yanga Afrika lazima tuchukue ubingwa. Yaani hata fanya vyovyote, Mo atumie pesa, atumie uchawi, Mo atumie nini, kikosi atakavyotumia wao kuchukua ubingwa hataweza, labda injinia atoke madarakani.
Labda engineer atoke madarakani.
Hey, na atatokaje? Bado ana miaka 32, hajafikisha 60, bado hajaoa mke wa pili, bado ni kijana anakimbia. Simba hawezi akachukua ubingwa. Max anachomekea. Ndugu waandishi wa habari, huyu Shalulile sio mtu wa kawaida, hili itakuwa ni cyborg.
Saibogi.
Injinia muongo atuambia ukweli, atakuwa ameenda Dubai kenda kutengeneza macyborg anajifanya watu. Huyu Muhaya hajacheza. Haya, tunamwangalia huyo nani huyu? Nani huyu nataka kumsahau huyu aliyopiga goli la kwanza. Najua kidogo sijamjua. Huyo ni shida.
Man of the match.
Jamani, injinia Igwe. Injinia Igwe. Yaani tuna furaha sana rafiki yangu yani.
Kwa hiyo hata Aziz Ki mnamsahau kabisa.
Ya Aziz Ki tunamsahau, lakini bado yani Yanga tunatumweke nani, tumwache nani? Tumweke nani, tumwache nani? Yanga ilivyobadilika. Narudiani tena. Nasema hivi, hii sasa hivi Yanga sio ya Tanzania. Hii Yanga sasa hivi ni ligi ya Uingereza, yani inabidi ichezee ligi ya Uingereza. Nataka niongee kitu cha mwisho. Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi kila mtu.
Kivipi yani?
Simba ina washabiki, Simba yani ni timu ambao ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Angalia sasa hivi kila mtu ana hela na maisha, kila mtu ananunua mabodaboda. Kwa kuwa Yanga sasa hivi inachukua ubingwa. Yanga inapochukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda kwa kasi.
Kwani Yanga ameshachukua ubingwa tayari, si bado?
Yanga ina washabiki wengi, so naona sasa hivi watu wana hela, simechukua mara 4 mfululizo. Naam.
Shetani, unasema kwamba Yanga ikichukua ubingwa uchumi unapanda. Yanga hajachukua ubingwa mpaka sasa hivi NBC.
Hujanielewa. Hii misimu mitano Yanga anachukua ubingwa. Sasa hivi uchumi wa nchi umepanda kwa kasi. Kwa kuwa wananchi tuko wengi, tunafurahi, tunanunua vitu, tunanunua kila kitu, lakini Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Simba sasa hivi hamna kitu. Yaani Simba itafikia hatua tutaionea huruma. Ndugu mwandishi wa habari, wamesajili raia pale, hawajasajili watu. Simba ukimwangalia yule wa katikati Simba msahau, hamna chochote pale. Simba wanapigwa, ndio maana sasa hivi Mo kaamua kutumia bilioni 30 za kununua marefa, akasema mwenyewe hela iko benki. Haya, hela iko benki, hela gani ambayo anasema ile iko benki?
Amesajili wachezaji ambao wana perform sasa hivi Simba.
Sasa kipindi anasema anawatambulisha, sasa shamalizana nao, zile hela bilioni 30 za benki za nini? Za kuonga marefa, kuonga mabeki. Yaani sasa hivi anatumia hela kupata ubingwa.
Watu wanamfananisha Doumbia na
Sio kama umeelewa hapo?
Sikiliza swali unaulizwa hiyo.
Ngoja nikwambie, unamuona Shalulile huyu?
Ni namba 9 ambaye haijawahi kutokea Tanzania. Hapa bado anatumia mpira wa akili, bado wa nguvu. Huyu ndio Shalulile, namba 9, mviziaji, mchepukaji yule.
Mchepukaji.
Yule anachepuka. Sasa hivi bado hatumii nguvu. Yeye anachepuka kidogo anakuweka. Huyu ndio anaitwa Peter Shalulile ambaye amekuza ligi ya South Africa. Katika washambuliaji Afrika, na yeye anahesabika miaka 5 6 hii hapa Shalulile ambaye sasa hivi yuko Yanga. Unajua hela yake? Injinia akisema atamke hela yake, I say unaweza tukalia tukasema Tanzania ina hela nyingi. Hata nje unaweza tusipe msaada tukaenda kuomba. Sio chini ya bilioni 30 dola.
Za nini hizo bilioni 30?
Hizo ambao amesajiliwa Shalulile, hiyo nafikiri Simba wanaweza wakamleta. Wamemfunga Feitoto. Bwana, hii ndio Yanga.
Hapo tunasikia kwamba Selemani Mwalimu tena mambo yamekuwa mengi, wana Yanga mshaanza kulia.
Yule Selemani Mwalimu bado hajaingia kwenye mfumo wa Mwalimu, lakini Selemani Mwalimu ni mali ya Yanga. Hii ni mali ya nani? Ya Yanga Afrika.